Natumaini ubuheri wa afya kabisa mtazamaji wetu wa Zone Media, lakini nichukue nafasi hii kuweza kukushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi siku hii ya leo kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zinajiri katika uga wa kimataifa. Jina langu naitwa Victor Moshi. Hamas imetoa tamko rasmi ikipongeza hatua za washambulizi wawili waliotekeleza shambulio la risasi mjini Yerusalemu asubuhi ya leo ambalo limeua watu 6 na kujeruhi wengine takribani 12 kulingana na taarifa za serikali za Israel. Katika tamko lake, Hamas imeeleza hatua hiyo ya washambulizi kama jibu la asili kwa operesheni za kijeshi za Israel zinazofanywa katika ukanda wa Gaza, ikipongeza kwamba hatua hizo ni mfano wa upinzani wa kiasili dhidi ya ukandamizaji unaoendelea. Shambulio hili limeibua hisia mchanganyiko nchini Israel na katika jamii ya kimataifa, huku maafisa wa usalama wakiendelea kuchunguza hali ya ulinzi katika mji huo. Polisi wa Israel wanasema wapiganaji wawili waliokuwa wamehusika katika shambulio hilo tayari waliuawa, huku ukaguzi wa awali ukionyesha kuwa walitekeleza shambulio hilo kwa mpangilio makini. Hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza imeendelea kuwa mbaya zaidi baada ya mashambulio ya Israel kuharibu miundombinu, kuua mamia ya raia na kusababisha utapiamlo katika jamii. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza inayosimamiwa na Hamas, takribani watu 64,522 wamefariki kutokana na mashambulio ya Israel tangu Oktoba 2023, na hali hiyo inajumuisha vifo vinavyohusiana na ukosefu wa chakula na huduma za afya. Shambulio la hivi leo mjini Yerusalemu linaonyesha upanuzi wa mzozo unaoendelea kati ya Israel na makundi ya Kipalestina, huku dunia ikitazama kwa karibu hatua za pande zote mbili. Hamas kupitia tamko lake imeweka wazi kuwa haijazuiwa na mashambulio ya Israel na inaendelea kusisitiza kwamba hatua za upinzani hazitakoma, jambo ambalo linaongeza hofu ya ongezeko la vurugu katika maeneo ya Mashariki ya Kati. Habari hizi zinakuja pia baada ya mashambulio ya Hamas dhidi ya kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, ambako takriban watu 1200 waliuawa na wengine 251 kubebwa mateka. Israel kwa upande wake imeanzisha kampeni kubwa ya kijeshi katika Gaza, ikilenga kuwalazimisha wapiganaji wa Hamas kuacha mashambulio, lakini pia ikisababisha vifo vingi vya raia. Hali hii inabaki kuwa changamoto kubwa kwa jamii ya kimataifa, huku mashambulio ya hivi karibuni yakionyesha kuwa mzozo huu hauko karibu kuisha. Jamii ya kimataifa inahoji hatua zinazofuata za kudhibiti vurugu, kulinda raia na kuweka njia za kisiasa ili kumaliza mzozo huu wa muda mrefu.